Na watoto wake na chochote anachokifanya hayuko kwenye listi ya Mungu. Halo, umeiandika vizuri? Mtu asiyetoa zaka hayupo kwenye listi ya Mungu, na watoto wake anawaingiza, watoto wake, uzao wake anawaingiza kwenye laana. Namba 9, alafu twende kuomba. Namba 9, zaka inaachilia roho ya kumcha Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona tunapotoa zaka inaachilia roho ya kumcha Mungu, tunakuwa na hofu ya Mungu. Maana yake Mungu anakuwa anasema na sisi vitu vya sirini.
Amina.
Waefeso 1:18 huwa anapenda hapo, anasema ya kwamba macho ya mioyo yenu yanatiwa nuru. Nimesema nuru. Kumbukumbu 8:18 anasema mtamkumbuka Bwana Mungu wenu awapaye nguvu ya kupata nini? Utajiri. Zaka inaachilia roho ya kumcha nani? Kwa hiyo ukiona roho ya kumcha Mungu haiko ndani yako, usitafute kwanza mchanga. Usitafute kwamba Mungu kwa nini umeniacha. Tafuta uko kwenye kanuni zako. Sema kanuni. Hapa tunaona zaka inaachilia roho ya kumcha Bwana. Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Roho ya kumcha Bwana. Mungu akinipa neema, Jumapili nitaendelea na hili somo. Kulikuwa kuna point hapa namba 15 ni ya muhimu sana, usije ukaisahau. Inaitwa sadaka nyingine inayohusiana na maisha yako. Ilikuwa ni sadaka ya malimbuko. Sijaigusa hiyo, nilikuwa nafundisha sadaka ya zaka, lakini hapa kuna malimbuko ambayo ningeendelea nayo na yenyewe ungeona ni faida gani au ni hasara gani unapotoa malimbuko. Soma hapo.
Neno la Mungu linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese,
Linasemaje? Basi litatoka chipukizi.
katika shina la Yese.
Nilishafundisha ya kwamba heshimu shina. Heshimu nini? Shina. Shina ndio linatoa nini? Ha? Anasema shina ndio linatoa chipukizi. Kabisa. Shina linatoa matawi. Shina likikauka hautaona matawi. Halo? Shina. Kuna wakati tunashindwa kuheshimu shina. Tunashindwa kuheshimu wazazi. Mwambie jirani yako, wewe ulitoka mbinguni ukaanguka chini. Amekwambia alitoka wapi? Na wengine anasema mimi nilitoka hapo nikaanguka chini. Kuna mahali umetoka, ardhi ya kwenu, kuna mahali imetoa shina. Kwa hiyo tukiheshimu wazazi kama shina, kutatoka matawi. Ingekuwa wewe ningesema amina kubwa. Matawi, hauwezi kuwa tawi zuri kama unadharau shina. Hauwezi kuwa tawi zuri kama shina limekauka. Kuna mmoja anasema amina. Kuna mmoja anasema amina. Kuna mmoja anasema amina. Lazima tuheshimu nini? Shina. Shina likimwagiliwa likastawi, litatoa tawi lililostawi, na lile tawi litatoa matunda. Sasa shida, tunataka matunda kabla ya kujali shina. Mwambie jirani yako, hakuna kurukia.
Sema msingi. Ukiona shina limeenda vibaya, ujue hata tawi itakayotoa itatoa tawi baya. Lazima ufuatilie shina. Halo? Lazima ufuatilie shina. Kile unachokula ndicho kitaonesha ustawi wako. Nimesema kinaweza kikaonyesha ustawi wako au kikaonyesha udhaifu wako. Juzi niliongelea sana habari za furuto, niliongelea sana habari za chumvi na mafuta na vitu gani, makorokoro. Sasa hivi ndio vitu vimetawala sana, vitu vimegeuka kama miungu. Tumebadilisha neno la Mungu ndio liwe kama nguzo, liwe kama msaada. Unajua mtu ukimwombea anataka uongeze na kakitu kaziada. Anakwambia mchungaji, umemaliza? Anambia nimemaliza. Hakuna maji. Hakuna. Neno ni zaidi ya maji.
Amen.
Neno ni zaidi ya fruto. Lazima tukubali kumtegemea Mungu, neno lake lifanyike kuwa nguzo kwenye maisha yetu ya wokovu. Tujenge imani kwenye misingi ya neno. Imani yako ukiijenga kwenye hivi vitu, siku hivi vitu havipo ndio umeondoka navyo. Nimesema
Imani yako ukijenga kwenye vitu, siku vitu havipo.
hivi vitu usipoviona vikiisha, maji kama yapo, chumvi kama ipo, furuta kama ipo, mafuta kama yapo, yaani maana yake kama vipo, imani yako imekwisha. Nikawa siku moja nahubiri, naona mtu anakaa anashika pochi, anashika pochi moja. Mungu akaniambia ukifika madhabahuni nyokea ile pochi. Nikafika nikanyokea hii pochi, samekaa hapa nikafungua. Nilipofungua baadaye nikakuta vimola vitatu, vitano. Hiki cha nini? Kajiuliza, wewe ni mchawi. Akaniangalia, mchungaji usitoe. Nikatoa kengine, nikatoa katatu, nikatoa kanne, nikatoa katano. Nikamwambia ni nini? Kamnyokea ni nini? Eh? Umeshakamatwa? Ni nini niambie hii nini? Akasema unajua, hapana, nilipewa tu, ni ulinzi wangu. Unajua mola mwe? Unajua mola nyeusi? Hapo vimefungwa kwenye vikaratasi sasa na kwa namba. Ukitaka hii unashika mola. Ukitaka hii unaongelea mola. Unaomba na ile mola. Nikamwambia ni nini? Nyokea. Ni nini? Sema unajua hizi ni silaha zangu, zana zangu. Zana za nini? Akasema hapana, nilipewa na nabii wangu.